Ni time la kijanja na stori za kijanja zenye ujazo kupitia Top News ya WinWin Online TV. Check na sisi kupitia Facebook pamoja na Instagram. Mimi naitwa Clever T, the modern presenter. Then pia kama nashusha zile story kutoka kwetu Bongo Tanzania ambazo pia zinakuhusu na inakuwa ni vema na haki pia wewe ukazipata kupitia Top News ya Winner Online, na usio comment, lakini pia like kupitia mitandao yetu ya kijamii ya Facebook pamoja na Instagram, lakini pia usiache kusubscribe YouTube channel ya kwetu. Tunaanza na story kutoka kwa mwanetu rapa kutoka Bongo Tanzania Wakazi, ambaye amefunguka kuhusiana na kanuni na sheria za mitandao kwa mwaka wa 2020 kwa upande wa wasanii na watu maarufu. Hiki kipengele cha mwaka wa 2018 kilikuwa ni leseni ya milioni 1 na ada ya 500,000 kwa mwaka, na waliokiuka walikuwa wanapigwa faini ya milioni 5 au kifungo cha miezi 12. Ila mimi nauliza, kwa nini nilipia leseni na kutumia mtandao ambao haumilikiwi hata na serikali? Internet sasa imekuwa utility. Kwenye hii karne ya 21, zaidi ya nusu ya maisha yetu yanafanyika mitandaoni. Yani usipokuwa na bando ni kama vile hauna umeme au maji. Sasa iweje nilipie bando alafu tena bado nilipe leseni ya kulitumia bando langu? Kumbuka YouTube sio ya Tanzania, ni ya Marekani. Aliendelea Wakazi na kusema kila siku wasanii tunalilia serikali kututengenezea miundombinu na mazingira rafiki. Sisi tunafanya sanaa na kufanikiwa, ila kinachotokea ni kila siku kuzidi kudidimizwa. Umaskini sasa unaelekea kuwa ufukara. Sijui huwa mnamshirikisha nani kwenye haya maamuzi, sipati jibu. So wasanii wanapaswa kulipa BASATA, COSOTA, BRELA, leseni ya biashara halmashauri, kodi TRA, wawekeze kwenye audio, video, promotion, branding na kadhalika. Alafu leseni ya maudhui ya mtandao anunue bando la kufanya aweze kuingia online kuupload kazi zake. Hayo anayafanya kwa kipato kipi? Maana haya maudhui anayoposti pengine yasimlipe au hata kumrudishia kiasi alichokiwekeza. Juzi tumepewa punguzo la bima ya NHIF hadi 100,000 per artist per year. Walioweza kulipia hawafiki hata 6. Uhai tu unatushinda, ndio ije iwe YouTube tuweze. Yapo mambo kwenye sheria ya maudhui ya mitandao na wafikiana nayo, ila sio kuhusu leseni na ada za kulipia kila mwaka na pia vipengele ambavyo havipo specific, maana ndio chanzo cha watu kupewa kesi zisizo na msingi ya kuminya haki ya kujieleza na maoni. Natamani kama wasanii wenzangu wataamka na kurelease power yao na thamani yao katika kuleta mabadiliko na kudemand serikali kuliangalia hili swala. Bahati mbaya wengi watapata riziki kupitia kipindi hiki cha kampeni, watakuwa wameshiba for them to see the bigger picture, but I hope not. Aliandika msanii Wakazi kupitia mtandao wake wa Twitter jinsi ambavyo yeye anaona maudhui ya mtandao ya kijamii na sheria zake zinavyowabana wao kama wasanii pamoja na watu maarufu. Asante kwa kutupa time kupitia Top News ya WinWin Online TV. Tucheck pia time nyingine, lakini pia nikukumbushe usiache kusubscribe kupitia YouTube channel ya kwetu. Mimi naitwa Clever T, tunaendelea kufokeana na maisha yanakwenda fresh kabisa.